Nuru hii inamfikia yeye apendaye nuru. Bwana asifiwe. Washarika wa Kibamba, Bwana asifiwe. Palitokea mtu mmoja, alikuwa rafiki yangu, tuko naye chuoni, akaniambia, Limu. Nikamwambia naam. Mimi nachukia wanawake weusi. Alivyoniambia tu mwanamke mweusi, nikashtuka kidogo, nikamwangalia, nachukia wanawake weusi, maana mimi hata mimi mke wangu ni mweusi. Kama ananisema vile, Bwana asifiwe. Akaniambia mimi ni mweupe. Kwa mimi kigezo changu ni nataka mwanamke mweupe, hata nikiwa kwenye giza nimuone. Nikasema kumbe anakuaga taa eh? Lakini nilipomwangalia maisha yake na huyo na weupe wake na mwanamke mweupe, sikuona kitu ambacho kinanivutia kwake hata aseme anataka mwanamke mweupe. Mtu anaweza akaishi kwa kuchagua hapa duniani. Unataka nini? Unataka uishi maisha gani? Lakini unapoyatazama maisha unayotamani kuyaishi, tazama kwanza Kristo ndani yako. Bwana asifiwe. Mtazame kwanza Yesu ndani yako, kwamba anapata nafasi ipi huyu Yesu atakapokuja, kwamba maisha haya nilionayo yanafanana na nini, yanafanania na nini, na watu wakiniona na watu wakinitazama wanaona nini? Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kuna watu unaweza ukawaamini na kuna watu unaweza usiwaamini. Kuna watu wanaweza kuwa marafiki zako na kuna wengine wanaweza wasiwe marafiki. Sio kila mmoja ni wa nuruni. Sio kila mmoja ni wa nuruni. Nilifanikiwa siku moja kumwamini mtu pasipo kumpima. Sasa siku hii niliyokuwa ninamwamini siku zile, nikampigia simu, naomba upite mahali fulani uniletee mzigo fulani. Hakujua kama niko nyumbani. Ni mtu ninayemheshimu kweli kweli. Alipofika nyumbani akauacha mzigo pale, amemkuta binti yetu pale nyumbani anayetusaidia nyumbani. Anamuuliza, fulani, baba yupo? Desturi yetu utoagi majibu. Akamwambia ametoka. Na mimi niko namuona kwa dirisha, anamwambia changamka dada, nipe namba yako ya simu. Nilimwamini eh? Mwangalie jirani yako, mwambie sio kila mtu akuamini. Mwamini Yesu tu. Nipe namba ya simu. Alafu ni mtu mzima, ana ndevu zake. Anapambana na binti wangu pale nyumbani, ampe namba ya nini? Lakini ana familia huyu mtu, anatafuta nini kwa mwinjilisti jamani? Basi na mimi nilikuwa nina fimbo pale nyumbani, fimbo kweli kweli. Nikatoka nje na fimbo yangu. Nikamwambia fulani, shika chini. Anapiga magoti, nisamee baba mwinji. Nikamwambia fimbo tano zinakuhusu za Kimeru. Bwana asifiwe. Nilimlamba fimbo tano mpaka leo anazikumbuka. Nikamwambia tena umhadisie mke wako ulichokifanya nyumbani kwetu. Bwana asifiwe. Hata wewe una bodaboda wako unamwamini? Mwangalie jirani yako, mwambie unaona wako wako. Sio kila mtu akuamini. Muamini Yesu. Bwana asifiwe. Muamini nani? Yule dereva wangu jamani, yule ananipelekaga vizuri, anayekupeleka vizuri ni Yesu. Kupitia huyo huyo. Mama mmoja aliwahi kutusumbua kwenye ndoa yake kwa sababu alimtuma kijana wake wa bodaboda, nenda pale chumbani kwenye ile pochi yangu kaangalie kuna kitambulisho uniletee chumbani. Unamwamini mtu kupita hapo? Kama huyu Yesu unayesema anakuja tumfurahie au tumtazamie, kuna watu walishatazamiwa wakapata nafasi na Yesu anakosa nafasi sana. Hebu tuone kwamba ujio wa Yesu ni mzuri kuliko wa wale watu ambao tumewapa nafasi katika maisha yetu. Mpe nafasi Yesu, nafasi ya kutosha. Ukiamini kabisa kuna njia Yesu anakuja kufanya.
Yesu anakuja kuondoa kila giza ambalo limeingia katika hiyo au katika hilo eneo ambalo unaliona pia ni zuri. Wakati mwingine unaweza ukafikiri kwamba unachokifanya kwa wengine ni sahihi au unataka kuwafurahisha watu, lakini kipime kwa roho, kinafananaje? Upo gizani au kipo gizani, kinafananaje? Lakini pia watu wanapokiona wanasemaje? Zamani nakumbuka mama mmoja alikuwa anamwombea mume wake, anamwambia mume wangu unalewa sana. Akamwambia ili nipate kazi lazima nikae na watu wanaolewa nipate kazi. Sijajua kama ni utaratibu au ni usemi wa hawa watu. Ili nipate kazi lazima nikae na walevi nipate nini? Kazi. Sio kweli. Giza linawataka watu wa namna ile. Giza linawavuta watu wa namna hiyo, na giza linawaleta wengi kwenye lile. Ukitaka kujua hata mvuta sigara, mimi na kichefuchefu siwezi kugusa mate ya mtu mwingine, lakini mate ya sigara unampa mwenzako, unampa na mwingine, unampa na mwingine. Ushirika wa gizani una watu wengi. Bwana asifiwe. Lakini kila mmoja amepewa nafasi ya kujiandaa na kujiuliza maswali kwamba haya maandalizi ya sasa nilionayo, kwamba nina maandalizi ya kwenda mbinguni au nina maandalizi ya kwenda jehanamu, nina maandalizi ya kumpokea Yesu Kristo awe Bwana na Mwokozi wa maisha yangu, au nina maandalizi ya kuendelea na lile giza ambalo ni la adui. Ni kipimo. Bwana Yesu asifiwe. Jambo la kuaminika, maandalizi ya kweli yanatokana na Kristo mwenyewe. Na mimi nikwambie, ukimwambia mtu kwa habari ya giza, wengi hawapendi kukemewa, hawapendi kabisa. Kikemea dhambi mahali tu, mwinjilisti wewe hapana, mchungaji hapana. Unapimwa, unapimwa pimwa, huyu mwinjilisti sasa anatufuatilia sana. Kumbe kuna mahali tu unahitaji kukaa sawa. Kuna mahali tu ujirekebishe tu. Kuna mahali ukae sawa tu. Na mimi niulize, kwani Kibamba hii hawajapita wachungaji wengi na wainjilisti wengi? Injili nao Biblia inatia ajabu ni hii hii tena kila wakati. Majira ya Mungu yanapokujia, ukalisikia neno lake, pima sasa. Weka uchaguzi. Unaenda gizani au unaelekea nuruni? Krismasi inakuja. Krismasi inakuja. Niwatake washarika wangu, kila mmoja aone vyema kumpokea Yesu Kristo katika maisha yake vizuri. Uwe na afya hiyo hiyo, uwe na Yesu huyo huyo. Usije ukaamkia mwaka mpya una ngeu za shetani za maumivu. Unaweza ukajikuta una ngeu, umeumia, umeumizwa kwa sababu tu umekaa kwenye giza. Hebu kaa nuruni. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Maisha ni kuchagua na kupanga ni kuchagua. Chagua ya kwamba leo unataka kuishi maisha gani. Na ningeambiwa nikushauri leo, ningekwambia sasa ingia kwenye gari la Yesu lenye nuru. Panda hilo gari la Yesu ili usafiri na Yesu na gari lake lenye taa zenye kukamilika. Maana kwa adui kumezidi giza ambalo wengi wanapotelea huko. Wengi wanapotelea kule. Mabinti na vijana mlioko hapa, Krismasi yenu ikawe na ushuhuda. Usidanganyike. Bwana Yesu asifiwe. Usidanganyike kwamba kweli mwaka huu tunakula wapi kuku, tutakula wapi kitu fulani. Kule nyumbani kwenu bado vipo. Bwana asifiwe. Kule nyumbani kwenu vipo. Zamani zetu, hata kama kijana anampenda binti fulani, alikuwa aendagi mwenyewe, lazima apate mtu wa kumsindikiza aende naye kutunza ushuhuda. Siku hizi wanaendaga, kuna mtu anamsindikiza mwenyewe, ameshafika odi hivi fulani anakaaga hapa. Hello. Yaani anaulizia, ameshaambiwa chumba namba fulani, anauliza tu fulani anakaa hapa, yuko peke yake kauzu. Alafu wanajisemea mbuzi kafia kwa muuza nani? Kwa muuza supu. Utafia huko kwa muuza supu binti, usipojitazama.
Usijipeleke tu, huko ni gizani. Usijipeleke peleke tu. Akupendaye kwa moyo wa dhati akupende nuruni. Bwana asifiwe. Akupendaye kwa moyo wa dhati akupende wapi? Nuruni. Yule mdogo wako usije naye tena, njoo naye. Ili uishi kwa usafi, ili uishi kwa namna ya nuru. Kwa nini ukubali kudanganyika na wakati Yesu amekuja kwa ajili yako? Usiruhusu giza liyatawale maisha yako. Hebu mruhusu Yesu na ujio wake akutawale. Jambo la mwisho, mpe Yesu nafasi. Mpe Yesu nafasi ya kutosha, ili ajapo asianze kupata changamoto ya kuingia kwako. Mpe nafasi. Kuna vitu uviondoe, kuna vitu uviondoe, kuna vitu uviache, kuna vitu uvipangue kwenye maisha. Kuna vitu ambavyo havihitaji kutembea na wewe tena mwaka huu. Uliishi kwa bahati mbaya, mwaka huu ukiisha, ishi kwa furaha na kwa faida. Bwana Yesu asifiwe. Ishi kwa faida. Usipoteze muda uliopoteza. Tafuta gharama ambayo yaweza kuokoa maisha yako tena, usipoteze. Kama kuna mambo tuliyapoteza hatukuyaweza kuyafanikisha kwa namna giza lilivyotutawala, inawezekana. Basi nuru ikiingia, kila mmoja afanikiwe katika Bwana. Amen. Mungu mtakatifu, neno hili ni la kwako tena, tena la tosha kwa kuokoa mioyo ya watoto wako hawa. Kweli Bwana, kuna mahali giza limetesa mioyo ya watu, na wengine ni kwa namna ya familia. Walipokuja kwenye ibada hii, ni kweli wamekuja kwa imani kabisa kabisa, wakiamini wanapokuja kwako nuru itatokea. Ni maombi yangu Mungu kwao, na we Mungu ujibiwe kwa namna ya kwako, ukafanyike nuru ya pekee kwenye hiyo familia inayokutegemea. Giza lisipate nafasi ya kusimama na kuwatawala. Semi zao, maamuzi yao, mipango yao, mienendo yao, kila jambo Bwana. Palipo na nuru kuna baraka, Mfalme. Palipo na nuru kuna kuinuliwa tena. Palipo na nuru kuna kufanikiwa tena. Bali giza limedhoofisha maisha na kupofusha akili za watu wengi. Baba, fahamu zetu zisitekwe, fahamu za watoto wetu, fahamu za vijana wetu, kule kazini, malango malango, mahali mahali, tunaomba nuru yako itembee nasi. Ni kweli pasipo nuru hii adui anapata nafasi, lakini nuru yako inapokuwepo tunamshinda kwa damu ya mwana kondoo. Tusaidie na umsaidie huyo mtu ambaye Mungu kweli kweli moyoni mwake kweli anakuhitaji. Msaidie huyo ambaye moyoni mwake kweli ana kiu na wewe. Msaidie huyo ambaye kweli anatamani aone mpenyo kwenye maisha yake. Nuru iangaze kwenye maisha yake. Yupo mtu ambaye Mungu anatamani sana kukutumikia, lakini kwa sababu ya nuru lilomshika, kuna mtu anatamani kuimba kwaya, kuna mtu anatamani kufanya kazi za kanisa, kuna mtu anatamani kweli kutolea sadaka, lakini kwa namna ya nuru ilivyoshika maisha yake ameshindwa. Leo Mungu ufanye wepesi kwake, ufanye wepesi kwake. Kuna mtu nuru imetoweka, ameambiwa hakuna kuolewa, giza limekamata maisha yake, nafsi yake. Kuna mtu ana majeraha, alijeruhiwa, giza limetanda kwake, hataki tena mahusiano na yule dada. Mungu, ondoa hile jambo gumu, giza liondoke. Kuna watu wanatamani kufika mahali fulani, lakini kwa sababu ya familia na miungu ya familia imeshika maisha yao. Ingilia kati jambo hili Yesu. Kuna mtu ambaye kwao mzaliwa wa kwanza lazima afe. Mungu, ingilia kati jambo hili. Hakuna kufa kwa mzaliwa wa kwanza, bali wakaishi. Nuru ikiingia, giza litaondoka. Kuna watu Bwana mpaka wafike miaka 50 ndio waolewe. Mungu, hiyo miungu ya familia ianguke na majira yao Bwana yatimie. Mungu wasaidie wale ambao hawana tumaini kabisa, hawajui waende wapi.
Wanaishi kukata tamaa kila siku. Nuru ikaingie kwao. Jina lako Mungu wa Yakobo likawainue. Muinue huyo mtu ambaye anasemaga sina pa kwenda, mpe ajue kwamba wewe upo na aje kwako. Msaidie huyo ambaye Mungu anawaza na mipango yake mingi na kila jambo analolifanya halitimiagi. Bwana, hilo giza liondoke na kila mpango ukathibitike mbele za uso wako. Msaidie huyo mama ambaye anawaombea watoto wake wa kike na wa kiume, anawaombea ndoa, anawaombea kuona kuolewa. Unaona mzigo alioubeba, unajua maumivu alio nayo kwa watoto wake. Ninaomba nuru yako ikae kwenye hiyo familia, nuru hiyo iende kwenye hiyo familia. Afike mahali siku moja aseme Mungu umemtendea. Aje ashuhudie matendo yako makuu, aje aseme hakika we Mungu umefanyika nuru kwake. Mungu, ninajua kuna ambao wanatusikiliza kupitia YouTube wanahitaji kuona msaada wako pia. Roho Mtakatifu, maombi haya hayana umbali, waweza kuwafanyia wepesi wakakusikia. Nawe Mungu ukawafanyia msaada pasipo na msaada, ukafanya njia pasipo na njia. Bwana Yesu, wako ambao wamefuatiliwa na ile jeshi la Farao, wamefuatiliwa Bwana, adui amefuatilia maisha yao. Wewe Mungu utawameza kama vile bahari ilivyowameza, kama vile bahari ilivyowameza wale waliowafuatilia wana wa Israeli. Mungu usinyamaze. Kuna mtu anakuhitaji, ana maombi yake ya muda mrefu amekuomba na anazidi kukuomba na hajaacha kukuita. Ona maombi yake. Kumbuka sadaka anazokutolea, wakati mwingine amezitoa kwa wahitaji, wakati mwingine ametoa kwa yatima, wakati mwingine amezileta kwenye madhabahu yako kwa maombi. Mungu usinyamaze katika hili. Msaidie huyu ambaye Mungu anakuita kila wakati na hajawahi kuacha, na bado ameweka tumaini lake kwako. Mungu usimpite. Unapozuru wengine kuwainua watoto wetu hata kule shuleni, Mungu usinyamaze. Yesu, kuna mtu anahitaji ada, Januari na karibia, bado anapata tabu nafsini. Niko ambaye niko ndiwe Mungu, waweza kufanya jambo kwa ajili yake na watoto wake akaenda shule. Asante Yesu kwa ajili ya ibada hii. Hawa watu uliowaleta umewaleta wewe. Hata wale ambao Mungu hawapendi ibada tunawaleta mikononi mwako. Useme nao kwa namna yao ya pekee. Hata zile ibada za jumuiya, kuna watu ambao kweli Mungu hawapendi. Wengine ni kwa sababu za kutosha na wengine hawana sababu. We Mungu una pendo la pekee la kuwaleta pamoja. Una pendo la pekee la kutuweka pamoja. Kila roho iliyokata tamaa na kuvunjika, Bwana ukaiimarishe tena. Kwa Yesu Kristo Mwokozi wetu, ninapungua sana mimi mtumishi wako, ili wewe Mungu wangu uzidi sana. Asante maana wewe ni yote katika yote, Mwokozi wetu Yesu Kristo. Amen. Neno la Mungu
La Mungu takata
lililotoka